Mambo ni moto kwelikweli bwana. Kuna habari nzito sana ambayo imetufikia hapa studio, na hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wawili, tunakumhusisha PAULA KAJALA na pia vile vile kwenye habari hii tunakumhusisha baby mama wa zamani wa Rayvanny Vanny Boy mtu mbaya Chui ambaye ni FAHYVANNY ama Fahyma. Basi kuna kitu ambacho kimetokea kati ya Fahyma pamoja na baby mama huyo sasa hivi wa Rayvanny ambaye ni PAULA KAJALA. Kuna kitu kikubwa ambacho kimetokea ambacho kimeshangaza watu wengi, na mimi pia sitokuwa nyuma sana kuletea mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu kupata update hii kwa masikio yako. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea baina ya watu wawili. Pia vile vile hakikisha unakuwa mjanja kila siku. Kama bado hujawa na familia channel hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, always go to the update. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii ni habari ya kusikitisha na hii ni habari ambayo itaenda kuhusisha watu hao wawili ambaye ni Fahyma pamoja na PAULA KAJALA. Pia vile vile tunakumbuka kwamba Fahyma alikuwa bibi mama wa zamani wa Rayvanny, baada ya hapo na ndio akahamia upande wa PAULA KAJALA. Hivyo basi Fahyma ana mtoto mmoja na Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la Jaden. Huyu ni mtoto wa kiume ambaye walizaa miaka 3 nyuma. Hivyo basi na huyu mtoto kwa sasa hivi yuko vizuri na ana afya njema kabisa. Lakini tunaona wazi kwamba sasa hivi Rayvanny amehamisha mapenzi yake na amehamia kwa huyu mtoto mwenye miaka 19 ambaye ni mtu wa kidato cha 6. Basi ni Fahyma pamoja na Rayvanny kwa sasa hivi hawapo pamoja, lakini Rayvanny tunaona wazi kwamba amehamisha mapenzi yake yote kwa bidada huyu PAULA KAJALA. Na pia vile vile tunaona wazi kwamba Rayvanny anafanya kila kitu na kila jambo ili mradi tu huyu mtoto PAULA KAJALA awe na furaha na awe katika mahusiano mazuri ambayo yeye anayataka. Tunaona kwamba juzi kati hapa alimfanyia birthday kubwa sana ambayo aliweza kugharamia kila kitu kwenye hiyo shughuli ama kwenye hiyo birthday party. Lakini tunaona wazi kwamba Rayvanny kwa sasa hivi yupo nchini Kenya. Pia vile vile tunaona wazi kwamba ameondoka na huyu baby mama wake ambaye ni PAULA KAJALA. Hivyo kwa sasa hivi wote wawili Rayvanny pamoja na PAULA KAJALA wapo nchini Kenya hapo wakiwa wanakula bata, wakiwa wana enjoy life katika nchi hiyo ya Kenya. Lakini jambo sio jambo bwana, jambo ni lile ambalo limetokea siku hii ya leo likionyesha wazi kwamba PAULA KAJALA anamtupia dongo hili Fahyma, na tunaona wazi kwamba kuna siku na ni mara kwa mara ambao jambo hili analifanya PAULA KAJALA akiwa anapost picha yake na pengine anakuwa anaweka na picha ya Fahyma akilinganisha na akitaka watu watoe comment kwamba yeye PAULA KAJALA pamoja na Fahyma nani ni baby mama mzuri ama nani anapendeza kuliko mwenzie. Tunaona wazi kwamba huu ushindani ni Paula ndio anaoleta katika mitandao ya kijamii, na inaonyesha wazi kwamba watu wafuasi wengi wa PAULA KAJALA wanamsifia yeye PAULA KAJALA kwamba yeye ndiye binti mrembo na ndiye mtu ambaye anapendeza kuliko mwenzie. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba PAULA KAJALA ana ushindani mkubwa sana na Fahyma, lakini tunaona wazi kwamba Fahyma amekaa kimya na wala hajatoa comment yoyote wala hajatoa neno lolote kuhusu swala hili la kushindanishwa yeye pamoja na bibi mama huyo za sasa hivi ambaye ni PAULA KAJALA. Na pia vile vile nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi huyu PAULA KAJALA yupo nchini Kenya pale na Rayvanny, lakini inaonyesha wazi kwamba amemtupia dongo hili Fahyma na kuandika hivi kwamba kati yangu mimi na huyo wa zamani, inaonyesha wazi kwamba mimi ndiyo napendwa kwelikweli kuliko huyo wa zamani, na pia mimi ndiyo napendeza kwelikweli kuliko yule wa zamani. Aliandika hiyo caption akiweka picha hiyo hiyo hapo ambayo unaiona hapo ya Chuichui, ambayo huku kuna Fahyma na huku kuna yeye ambaye ni PAULA KAJALA. Inaonyesha wazi kwamba huyu binti anashinda ushindani mkubwa sana pamoja yake kati yake yeye na Fahyma, lakini inaonyesha wazi kwamba washabiki wengi wanamsapoti PAULA KAJALA kwa jinsi anavyoweka hizo picha na jinsi anazotoa hizo caption zake. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba wawili hawa beef lao nalo linaanza kukua, na inaonyesha wazi kwamba PAULA KAJALA anamchokoza na anataka amuingie kiundani kabisa Fahyma. Lakini tunaona wazi kwamba Fahyma mpaka dakika hii hajatoa chochote wala hajatoa neno lolote kuhusu malalamiko hayo ya PAULA KAJALA. Na pia vile vile nikumbushe mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kuwa mjanja kila siku upate habari zote za hapa town kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Bwana, langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.